Sheria fake ilimweka hapo. And I'm going to say this. Sheria fake ilimweka. Na ishamweka, so hiyo sheria fake ndiyo anatuongoza nayo. Kama angewekwa na sheria kamili, angefuata sheria na angekubali haya yanafanyika ifanyike. Na inafaa na sisi wa raia tujue ya kwamba haki yetu iko wapi. Mlichagua mbunge, hakuna siku. Mimi juzi niliona kama TV imemulika. Jamaa anaenda hivi. Sasa nauliza, huyu mtu ndio tulipeleka bunge? Na sisi tuko na maneno inatukabidhi. Juzi tuliambiwa Sakaja alilete kitchen hapa, inataka kupikiwa watoto. Kuna wandugu wengine wametoka sijui mama whatever, wameenda kotini kuzuia hii maneno. Jameni, sisi ndio vitu zinafaa tutetewe. Sisi ndio vitu zinafaa tutetewe. Na wabunge wetu hawawezi kututetea vitu kama hizi. Sababu gani? Alienda anataka kurudisha flat, alikuusa naye. Jameni, tunapoenda election, na mimi nitaendelea kusema hii kwa bunge, wherever nitapata nafasi, let us have civic education concerning election. Let us have civic education. Si hapa Njenga, si tuko na chama cha ODM na tuko na Wiper na tuko na chama ilikuwa ya UDA na tulikuwa na chama sijui ya ngani, si ndio? Lakini MC alichaguliwa na chama gani? Kwa nini? Kidogo watu walirefuka. Kidogo watu walifanya nini? Hebu tuendelee kurefuka zaidi hapo. Hata ikuje mbunge, let us not be forced. Na ile kitu haitatusaidia. Kwa hivyo Mr. Speaker, nikiacha heshima ya former president, tunaomba serikali imuache na familia yake. Hizo vitu zinafanywa, it is going direct that wanamtafuta na wameshindwa kupata makosa. Hawezi enda kutoa mlinzi kwa mama mzee kama yule. Na huyu mama ni mama kila mtu anajua. Huwezi ati sheria, ati mnaniambia sheria. Sheria gani inakubali unyang'anye viongozi nini security? Hata kama wako against you, wanakukosoa. Na ndio hata, okay fine, tuko na kwa Kenya Kwanza, si ndio? Wanasema wanafanya kulingana na vile wanataka. Maana yake ukiona mtu anasimama huko anatudanganya, mimi nataka opposition yenye atani count. Sasa kama anakauntiwa, kama anafuatwa na opposition, anawanyang'anya nini? Security. Inamaanisha nini? Anatayarisha maisha yao, si ndio? Sasa what about you? Amegeuka sasa, amekuletea direct shoot to kill. Shoot to kill. Wananchi, tafadhalini tupate kuelewa ya kwamba hatuko vyema na Kenya is not in good, it is not safe. Kenya is not safe as we speak today. Kenya is not safe and you are not safe. So it is a government ambaye itakukula raia na ibaki na wenyewe wanaweza baki, kwa sababu hawataki kujua. Wangetaka kujua, wangekubali madini yote wameongea, nchi za nje wamejaribu, wangekubali wakae chini waongee. Na wacha nikwambie siri moja. Masikini akipata nafasi kuwa na uwezo ya kukuongoza, atakukanyaga kabisa na ukufe na endelee kubaki. La sivyo, Mungu awajalie siku hii ya leo. Asante sana Bwana Spika.
Okay.